Daudi, tumeona mchezo ambao ulikuwa mzuri sana leo. Dakika 90 mmeondoka na pointi tatu ambazo ni muhimu. Hizi zinaweza kawa zile taa zile za kijani kama ndo zinaishia ishia hivi kwenye milima.
Kwanza niseme tu kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, mchezo umemalizika salama na hii ndio mechi kubwa ya dabi ya Tanzania. Kwa sababu ukizungumzia dabi ya Tanzania sasa hivi ni mechi ya Yanga dhidi ya Azam. Hizi mechi zingine ni mechi za kawaida. Hata ile mechi ya Simba na Yanga ni mechi tu ya watani wa jadi, ni mechi ya kawaida. Lakini dabi ni Azam dhidi ya Yanga. Na ni kweli namshukuru Mwenyezi Mungu tumeshinda katika dabi ya leo, hilo ndio kubwa zaidi.
Mechi ya Azam na Yanga inakuwaga mechi nzuri sana. Tunaweza tukasema kama tufungue vitabu vya kuiweka kwenye dabi.
Yaani sio tufungue, hiyo inajulikana. Dabi ya Tanzania sasa hivi ni Yanga dhidi ya Azam. Hiyo ndo dabi. Kwa hiyo tunashukuru Mwenyezi Mungu leo uwanja ulijaa. Tumefanikiwa kupata point 3 na ndugu zetu nao wamepata kidogo mapato chochote kitu, hicho ndo kubwa zaidi. Lakini niseme tu bado dada zao, kwa sababu hao ni ndugu zao, wale ni ndugu. Hao tushamalizana nao, bado dada zao. Na hii kauli ameizungumza Mheshimiwa Rais, makamu wa rais wa klabu yetu ya Yanga, ambapo nadhani hiyo video mtaipata, ipo pale kwenye page yangu ya Instagram Daudi Yanga nishaiweka, kwamba ameshasema bado dada zao. Sasa makamu wa rais akiongea, unajua ni mtu mkubwa katika watu wa Yanga wa mwisho, wa mwisho ni rais ambaye ni mtu wa mwisho top pale juu. Kwa hiyo kama akasema bado dada zao, nani wa kupinga? Hilo ndo kubwa zaidi. Kwa hiyo tuseme kwamba tunashukuru mchezo leo umemalizika, tujipange mchezo ujao ambao dhidi ya Mtibwa pale Manungu. Tunajiandaa, niwahakikishie na Yanga mliopo ndani ya mkoa wa Morogoro na mikoa karibu, tujumuike kwa pamoja kuhakikisha tunaenda kusupport timu yetu tupate point 3 zingine katika msimu huu.
Haina noma.
Asante.